Haleluya, haleluya, haleluya. Naona nguvu ya Mungu mahali hapa. Oh, Jesus. Wapendwa, mimi kama mpakwa mafuta na Mungu nimetumwa nikafanya kazi ya Mungu. Amini kwamba tatizo na shida iliyoko katika nyumba hii haitokuwepo tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naomba niwaambie hakuna jambo lolote gumu ambalo linamshinda Mungu. Lolote Mungu anasema ombeni lolote nanyi mtapewa. Kwa ninaamini nguvu za giza zinazowasumbua katika nyumba hii, shida yoyote mlionayo, Mungu anaenda kuitatua katika jina la Yesu.
Amen.
Niwasomee kidogo kwenye kitabu cha Mithali. Tunaangalia hadithi za Suleiman, mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Mithali 4 mstari wa 5 inasema, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Kwa hiyo Mungu anaenda kuondoa kila ngome na madhabahu iliyojengwa kinyume na Mungu katika nyumba hii.
Amen.
Katika jina la Yesu. Ninabomoa, nimetumwa, nimepakwa mafuta kubomoa kila kuta na falme za giza mahali hapa. Leo ni mwisho wa nguvu za giza kuwepo katika nyumba hii.
Amen.
Leo ni mwisho wa shetani kutawala kwenye nyumba hii. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi kama mpakwa mafuta ambaye Mungu amenipa kibali kukanyaga ndani ya nyumba hii. Oh, hallelujah. Oh, ni Roho Mtakatifu. Malaika, malaika. Malaika wako mahali hapa. Amen. Amen. Ondoeni hofu, ondoeni hofu. Mimi ni mpako mafuta. Nimefanya kazi kwa miaka kama 10 nikifanya kazi ya Mungu. Nimeshaombea watu wameshapona magonjwa, wenye shida wamefunguliwa, wenye kasa na ukimwi wamepona.
Amen.
Mapepo, uchawi ni nini? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Msiogope. Mungu yuko mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuomba. Tunapoenda mbele za Mungu, hakikisha unaomba kwa imani.
Amen.
Hakikisha unaomba kwa kumaanisha.
Amen.
Lakini kitu kimoja, watumishi wa Mungu, ili mfunguliwe na hii shida iondoke katika nyumba hii, jitahidini kutoa. Amen.
Amen.
Msiwe na mkono uliokunjika. Kuweni na mkono uliokunjuka, ili Mungu aweze kuagiza malaika wafanye kazi na waishi katika nyumba hii. Amen.
Amina.
Watu wanapofeli ni kwenye eneo la utoaji. Unapompa Mungu unamrahisishia, ni kama unampa rushwa ili aweze kuwa mahali hapa muda wote. Kwa hiyo kama mko vizuri, naenda kuita malaika. Kuanzia leo mtaishi na malaika katika nyumba hii. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema hakuna nguvu za giza.
Hakuna nguvu za giza.
Hakuna mapepo katika nyumba hii.
Hakuna mapepo.
Hakuna magonjwa katika nyumba hii.
Hakuna magonjwa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Asante Mungu. Naona malaika. Naona malaika wanazunguka. Rabashika. Shekaraba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa hawa ni Roho Mtakatifu wanazungumza na mimi kuhusu habari ya utoaji. Sijui kama mmejiandaa vema katika hili eneo la utoaji.
Pastor, si umetukuta kwenye hali mbaya kabisa. Ila tuna shilingi ndogo hapa. Shilingi ndogo hapa.
Oh, haleluya.
Naweza kukusaidia.
Oh, Jesus. Mungu anapokea chochote ambacho kinatolewa kwa moyo.
Ndio hiki.
Oh, haleluya.
Amen.
Hiki unachokiona ni kidogo, kinaenda kuzaa mambo makubwa, kinaenda kutengeneza mambo makubwa, kinaenda kuinua familia, kinaenda kuondoa nguvu za giza katika nyumba hii. Haleluya.
Amina.
Amena.
Mungu anaenda kubomoa kila kuta. Amen. Amen. Amen.
Hizi ishara mnazosikia ni malaika wa Mungu wanaanza kufanya kazi. Wameona kila ambacho mnamaanisha, kila ambacho mmetoa kwa moyo, ili Mungu aanze kufanya kazi. Oh, sheka. Oh, rabasika. Ya, haleluya. Baba, asante. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Tunapoomba, omba kwa kumaanisha. Mwambie Mungu kulingana na tatizo lililopo katika familia yenu. Omba lolote na sio haya tu. Yote Mungu anajibu. Haleluya. Oh, labashekala. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa maana ni mwema. Tazama watumishi wako mara hapa, mtumishi wako niko hapa, mpako wa mafuta umeniagiza nije kuifanya kazi yako katika nyumba hii. Ninabomoa kila kuta na falme za giza, kila madhabahu iliyojengwa, wachawi, waganga wa kienyeji, mapepo na majini hayapo tena kwa jina la Yesu. Nitaenda popote utakaponituma, nitaomba na kulitaja jina lako. Nguvu ya Mungu, mtumishi wako niko hapa, naona malaika ananigusa, anafanya kazi. Mtumishi wa Mungu, mpako mafuta na haribu nguvu zote za
Wewe,
Haleluya. Malaika gani anatoa sauti?
kwa nini unatupigia?
Malaika anatoa sauti.
Kwa nini unatupigia fujo? Sikiliza nikwambie wewe pasta wa mchongo. Hatutaki fujo. Unatusikia? Najua sana kama uko pasta wa mchongo. Kwa hiyo hatutaki fujo. Hatutaki nini?
Fujo.
Kwa sauti.
Fujo.
Na nyie. Kwanza nikuulize swali. Hiyo kazi yako ilianza lini?
Mfalme. Ya mkulu. Mkulu. Na muda kidogo.
Na wanakulipa shilingi ngapi?
Hizo ni siri za watumishi.
Nakuuliza unalipwa ngapi?
Mtu anatoa kulingana na alivyobarikiwa. Sinaona kama hapa.
Kwa hiyo umepata ugali.
Hiyo wanatoa kwa ajili ya Mungu.
Hatutaki tena fujo zako. Hatutaki.
Fujo. Oh. Oh, ya. Tuombe taratibu. Niwaulize kidogo. Toka mupo katika nyumba hii, mmewahi kuona kiumbe kama hiki kwa macho kwa macho?
Pastor, hao ndio wanatusumbua hao.
Oh. Oh, rabashika. Rabashika. Ni wazi kwamba Mungu amewatoa walikokuwa wamejificha. Ametoa walipokuwa wamekaa, wametokea live kwa sababu nguvu ya Mungu imewatoa kwenye mapango yao. Haleluya. Sikilizeni. Kuanzia leo hatarudi tena. Na subirini. Nakuja.
Cha Kaisari mwachie Kaisari.
Unachukua.
Ndio, si umefanya kazi ya Mungu? Kazi ya Mungu haihitaji hela.
Unachukua ulichompa Mungu. Sawa. Good. Mnabishana na watumishi wa Mungu. Kwa maombi niliyoomba mnachukua. Mnachukua kitu ambacho ningeenda kupozea koo baada ya maombi na nguvu ambayo imeshuka kwenye nyumba yenu. Mnamnyang'anya Mungu. Amekuja mmoja. Sasa Kwa kuwa mmechukua mlichompa Mungu, watakuja zaidi ya 40. Mtanitafuta mbwa nyinyi.
Mchungaji anatukana. Huyu wa mchongo huyu.